Video ya mtoto wa Kajala na RAYVAN ambayo imetrend sana leo katika mitandao imezidi kuibua mapya. Hatimaye mama mzazi wa Paula ambaye ni Kajala Masanja amejitokeza na kuweza kuzungumzia video ile, na Kajala bwana ametoboa siri nzito ambayo tulikuwa tuifahamu ipo nyuma ya pazia. Kajala anasema kwamba Hamisa Mobetto ndio chanzo cha video hiyo kupatikana. Kumbe Hamisa amekuwa akimchukua mtoto wa Kajala na kumpeleka kwa madanga. Kwa hiyo ni kwamba Hamisa alimkutanisha RAYVAN pamoja na mtoto wa Kajala na wakaweza kumnywesha pombe na kumpiga mavideo ambayo sio mazuri, mtoto akiwa hajitambui, akiwa amelewa, kitendo ambacho watu wengi kimewaumiza katika mitandao na kusema da, kumbe Hamisa ni mtu mbaya kiasi hichi. Yaani unaenda kumchukua mtoto wa mwenzio nyumbani unampeleka kwa mwanaume. Kwa hiyo kumbe aliyekaa katikati ya RAYVAN pamoja na Paula ni Hamisa. Kwa hiyo Hamisa ndiye aliyemkuadia RAYVAN yule mwanamke. Sasa Hamisa huyu huyu amekuwa rafiki wa Faima, alafu tena anaenda kumchukua mwanamke mwingine anampeleka kwa RAYVAN. Kwa hiyo muone huu urafiki ulivyo mtihani. Da! Mambo ni mazito kweli kweli. Kajala ameandika ujumbe mzito sana huku akibubujikwa machozi, anasema naumia, nashindwa nifanyeje, naomba mamlaka husika na serikali yangu inisaidie hili jambo. Mi sio kwamba napenda, lakini ni watu wananiharibia mtoto wangu. Da! Hey. Tukasoma ujumbe ambao Kajala ameuandika kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @KajalaMasanja. Aliposti mkono ule kama wa kushukuru au kuomba na kuandika hivi: mimi ni mzazi ambaye nalea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1 2 3 na baba wa mtoto wangu. Lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikipambana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi kupambana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachiaga Mungu tu. Ilikuwa ni tarehe 9 saa 6 mchana. Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto wa kike pia. Kumbe ndio hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na RAYVAN kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote. Basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuoni, muiogope basi hata serikali. Na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudate na mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustaajabisha, haitoshi mnampatia pombe mtoto mdogo na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa ni nini kama sio kuharibu maisha ya msichana huyu wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa, mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo aliwaambia anaenda kukutana na RAYVAN. Kama yeye ni mzazi, angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi, angejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu. Naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hili ni pigo, ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana na ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profaili yake nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza kuchukua huyu mtoto kuona video kama hizi zikitambaa mtandaoni? Kama akiamua kujinyonga, je? Naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. Akameishia pale. Alichoandika Kajala anasema kwamba anajitahidi sana kumlea mtoto wake kama mzazi, kumweka vizuri, lakini kama ambavyo mnajua mtoto yupo katika full shade. Kuna mambo mengi sana anapambana ili kuwa anamuondolea mtoto wake. Ndio zile video utaona anakatika, watu wanaziposti, labda kuna vijana watakuwa wanamsumbua, anajaribu kuwa anamfundisha na kumweka sawa binti yake asiweze kukumbana na mambo hayo, lakini Anasema kwamba anapitia changamoto nyingi sana kutokana na kutokuelewana kwa changamoto mbili tatu kati yake yeye na baba wa mtoto ambaye ni P-Funk Majani, lakini ile si sababu ya yeye kushindwa kumlea vizuri binti yake. Anajitahidi kadri ya uwezo wake, anampa kila anachotaka kwa sababu anajua katika utu uzima wake huko baadaye atakuja kumtegemea mtoto wake naye atamlea pia. Kwa hiyo anaumizwa sana na mambo mengine ambayo yanakuwa yakiendelea, kwa sababu lawama mtoto wake akiharibika au vitu vichafu vikitokea kwa mtoto wake huwa moja kwa moja direct vinaenda kwa mama. Kwa kile kitu kimekuwa kikimuumiza sana. Lakini anasemaje? Ilikuwa ni tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa alikuja nyumbani kwake akamwambia mama Paula, namuomba Paula nitoke naye lunch. Hakuona ajabu kwa sababu Hamisa ni mtu wake ambaye wamekuwa wakionana na hawajawahi kutokea baya kati yao, akampa wakaenda naye. Sasa katika kwenda kwa Hamisa na Paula kutoka lunch, ndipo ambapo Hamisa alitumia ile nafasi kwenda kumkutanisha Paula na RAYVAN. Yani kama vile akamtongozea RAYVAN mwanamke, akawakutanisha, wakaenda wakamlisha vyakula huko, wakamnywesha mapombe. Hawakuishia pale, ndo kuanza kumpiga video hizo chafu. Sasa inavyoonekana labda kuna video zingine chafu zaidi ya hizi, hatujui, wacha tusubiri tuone. Lakini anachojaribu kumaanisha kwamba hata kama basi siye Hamisa aliyemtongozea RAYVAN kwa Paula, Paula alipomuaga Hamisa kwamba mimi nakutana na RAYVAN leo, kwa nini Hamisa alishindwa kuvaa viatu kama mzazi amzuie? Kwa sababu tayari binti kama yule kwenda kukutana na mwanaume, lazima kuna kitu kinatokea pale ambacho ni kitu ambacho si kizuri kwa binti. Watafanya vitu vya kiutu uzima huku ambavyo vitamuathiri kama mtoto vikija kutoka kwenye jamii. Haya basi mmefanya, kwa nini mmekuja kuzileta hizi video katika mitandao? Kwa yeye kama mzazi anamlaumu sana Hamisa Mobeto. Anasema Hamisa ni mtu mbaya sana. Kwa nini kamfanyia mtoto wake kitendo hichi? Kile kitendo cha Hamisa kukubali mtoto akarekodiwa zile video ndio kinamuumiza zaidi Kajala, kwa sababu kama mzazi alikuwa na uwezo wa kumzuia RAYVAN asiweze kumrekodi yule mtoto zile video. Na kwa nini wamemnywesha pombe mtoto mdogo? Anasema mtoto wake anasubiri kuingia form 5 mwaka huu mwezi wa 6. Sasa kwa hichi kitendo walichomfanyia, shuleni watamchukuliaje? Shule gani itamchukua? Watamuona ni mtoto muhuni. Hizi video zimeenda viral katika mitandao, kila mmoja sasa hivi anazungumzia issue ya RAYVAN kumdeti mtoto wa Kajala. Kwa nini Hamisa kamfanyia kitendo hichi? Sasa tusubiri upande wa Hamisa ni jambo gani ambalo atalizungumza, hatujajua. Yaweza kuwa labda Hamisa waliachana na Paula, Paula akaenda kwa RAYVAN, mimi ni hatufahamu. Lakini je, alimrudisha nyumbani pale alipomchukua? Hilo ni swali ambalo watu wanajiuliza. Kiukweli ni jambo ambalo limeshtusha watu wengi kuona kwamba Hamisa ametumika katika jambo hili ambalo limekuwa chafu katika video za mtoto huyu, ukizingatia ni binti mdogo ambaye ana future yake huko baadaye. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini Kajala ameamua kuweka wazi kwamba Hamisa ndiye mbaya wake katika jambo hili. Anasema ikitokea mtoto wake akajiua, na katika moja ya hatua ambazo binti huyu amechukua, ameamua kuifuta Instagram page yake kabisa, yani ameifuta. Ukienda pale unaambiwa user not found, yani lile jina ambalo unalitumia pale kusearch halipatikani. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Sasa tuendelee kusubiri tuone upande wa Hamisa atasemaje. Watu mbalimbali walienda kumpa pole Kajala, miongoni mwao ni mtangazaji Dina Marius, alisema do speechless, kwamba yani ameshindwa kabisa yani kuibeba lile jambo. Feti the Best ambaye ni mtangazaji alisema oh my god, kama vile kwa kushangaa. Alafu pia kuna huyu anaitwa Mr. Misifa alisema kwamba hizi taarifa za huyu mtoto kunyweshwa pombe na kuchukuliwa video chafu umezipata leo baada ya kusambaa mtandaoni, au ulikuwa nazo toka kipindi tukio limefanyika? Kama hizi taarifa unazotokea tukio limefanyika, wewe pia ni mtu namba moja unayepaswa kuwajibishwa katika hili. Kwa nini taarifa hizi ulikuwa nazo na ukakaa kimya kama vile hakuna kilichotokea? Vile vile mtoto mleavyo ndivyo kadri akuavyo, pambana. Komenti ni nyingi sana. Kuna baadhi ya komenti zinamlaumu Kajala kwa kusema kwamba kama alijua kuna hilo tukio limetokea mapema, kwa nini hakuweza kuenda katika mamlaka husika kushtaki kabla ya video hizi kupostiwa? Anakuja kuzungumza leo baada ya video kuwa zimeshatoka katika mitandao. Kwa hiyo sijajua comment yako iko wapi. Hebu drop comment yako tuambie unalichukuliaje jambo hili na vipi kuhusiana na Hamisa kuhusika. Wewe una lipi la kuzungumza? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.